What's up, lovely people? It's the Untamed Frequencies. Na tumekuja na episode 13. Najua mnaangalia set leo, mnaona mambo ni tofauti. There's an extra member in the crew. From introduce mazee, I'm your boy Anthony Njoru, ukipenda Tony Spin.
Naitwa Dan.
Yes, and on my left, I'll let you introduce yourself, you.
Mi naitwa Edwin. I'm a friend to his good friends of mine.
Kabisa. So, our friend over here is very instrumental in today's episode juu akona some knowledge yenye ama some experience yenye sisi bado hatujapata kidesign, nacheki. Tuambie Dan.
Yeah, so like ilikuwa ni ile tulikuja ku realize kuna zile topic hatujaiguza kwa hii podcast. And one of it ilikuwa ni politics.
Yeah.
Yeah, so tukaona being a very new episode to us, it will be a very special one. Alafu we bring someone for the first time that we are having like three people in the set.
Yeah.
Yeah, so tukaona Edwin, he has been doing very well in campus politics. Edwin, ulikuwa
University of Nairobi, Sec Gen.
Sec Gen.
Yes.
Yeah, man.
That's a very big, it's a very big seat. Nakumbukanga Sec Gen mimi nikiwa kampo.
Yeah.
Sikuwa nawajua majina, sikuwa like so big about politics. Sikuwa hata ninajua what is going on, by the way. Actually hata nilivote once, by the way, kampo. That was nikiwa 1.2, I bet. Yeah, sisi nini zetu elections zilikuwa zinakujanga hiyo sehemu ya pili. Ndio tunatoa wale wasi wanaenda nyumbani, unajua kuna wasi wako for hiyo time sasa
Yeah.
Yeah.
ndio wana hand over the power. So but niko naona Masek Gen vile wana move, naona hao si wako ganji mbaya. Ikosi pia nyinyi kule mlikuwa mnaguza
Kwanza that is not just any other university. Definitely ukiongelea ma uni unaongelea UoN, na huo ni Sec Gen wa UoN.
UoN. Aha,
Unaget?
Ma
kweli kweli kweli. That's a big deal.
So definitely lazima ukuwe above others kidogo.
bana, in fact nasikianga ati Sec Gen yeye huitisha strike.
Exactly. So Sec Gen ni spokesperson.
For the whole student fraternity.
Yes, the whole students fraternity.
All right.
Wewe juu kuna kuanga na Sec Gen.
So when the voice.
That's a very risky seat, by the way.
It is, but again, it's worth the risk.
Kweli kweli.
Yeah.
The bigger the risk, the bigger the reward.
Exactly.
All right.
Yeah, man. Yeah, so it's a very special episode. So leo tutaongea pure politics, of which tutaongea politics za home politics, national politics, international politics.
Kabisa. Zote zote juu.
Yeah, zote.
Unajua nimekaa kurealize tunakuanga tukisema the youth ndio sijui the future ama, but sahi the youth ndio the current.
Of course.
Yeah.
Sisi ndio tunafaa kuanza kuevoke change as early as now.
Yeah.
And ndio maana tumekaa kubonga hii story. So tutakuwa this episode haitakuwa ati political vile unafikiria ati story unaona kwa news wameleta sijui panel gani. So sisi tutakuwa na a different vibe.
Yeah. Yeah.
Tuchanganye kila kitu pia, si ndio?
Yeah.
So talking about home politics, what was the idea?
So well, acha niulize swali.
Uh-huh.
Acha niulize swali. So I'll use an example. So let me pick you, Tony. So you have, uko na dem beshte yako. Anaweza kuwa ni dem yako ama ni beshte yako, like umempeleka out, mmeenda naye out. Lakini atakaa si dem yako, wewe ndo umempeleka out. So hiyo siku ni mko na yeye. Alafu you get a call. So unaona you can get a business call.
Mm-hmm.
Utoke kwa hiyo meza for like 5 minutes hivyo. So umwacha hapo peke yake. Alafu someone else, ninja fulani, akuje and offers her a drink. Na huyo dem akubali. So ukirudi unapata dem yako ulikuwa umebaia whatever, akona ingine hapa. Akona ingine hapa anakunywa, and she was like, "Well, it's a free drink." Nikasema, "Why not?"
Why not?
So reaction yako inaweza kuwa gani? Nianze naye Edo.
Pointly, okay. Of course, in the first place, as a man, you're supposed to be disappointed. That's very normal.
Mm-hmm.
As a human being, you're supposed to be disappointed because utakuwa interested because there is nothing for free. In as much as you say free, normally free is very expensive. So definitely, kama kuna msee, assume sasa ni huyo ameoffer dem yangu drink, unaget, ama dem nimekuwa na yeye, there is something he wants.
Yeah. Yeah.
Uh-huh.
Unaget? So it's pointly not free.
Yeah.
Maybe kitu anataka, au mi siwezi taka huyu dem ampatie. Unaget? So definitely uta react in a way that shows you're somewhat disappointed, because if your partner ama huyu dem anakurespect na amerespect umekuja hapo na yeye, Yes, it's if you're worth that time and respect, ilifaa I turn down.
Yeah.
Naget. That is for the sake of respect, not because it's free.
Respect.
Because in life hakunanga kitu free. So that's how me naweza react. I will be disappointed.
Ah.
Yes.
So Tony, well, unaweza feel aje, unaweza react aje to such a situation?
Bro.
Uh-huh.
Yeah.
Mimi ni kama hiyo date inaweza ishia hapo. Juu honestly hata mimi si get kwa nini una accept drinks from strangers
Yeah.
nikiwa mimi ndo nimekuleta out. Na sijali, unajua sijashindwa kulipa.
True.
Plus hata kama nilikuwa nimeshindwa kulipa, like let's say mfuko yangu leo ilikuwa nakubalisha tu buy drinks mbili mbili. Nishakubuy zako mbili, mimi niko na zangu mbili.
Really, yeah.
Kwanza kuchukua zingine sasa ni kama kuanza kunishukishia. Unacheki vile huyu msee amesema story ya respect, it boils down to that.
Yeah.
Unajua unafaa kuwe na hiyo common courtesy ya unajiweka kwa hiyo kiatu ya huyo msee mwingine.
Yeah.
True.
Ungekuwa ni mimi, to assume sasa like nimeenda date, niko na dem, huyo dem aseme aji excuse ameenda washroom or something, alafu anipate nikibonga na manzi mwingine.
Yeah. Yeah.
Definitely. Atasikiaje?
Man, sasa unaona nitakuwa nimechoma, like nitakuwa nimedisrespect huyo dem mbaya sana.
Kabisa.
Sana. Yeah.
So hii story ya drink mazee ni ngori kidogo. Sidhani unafaa, hainisound right ukiaccept drink kutoka kwa msee mwingine na ulikuwa umeletwa out na another person.
Yeah.
But pia huwa nina try sana, like when I'm out there, simu nao pia iko imezimwa, unacheki. I think unafaa ukipelekana out uku umeweka schedule yako, kama una expect important calls hiyo siku, wewe uku umeschedule hiyo date yako isipatane na hiyo simu.
Well, unaweza enda low.
Juu kwa date pia tena unajua ukitoa toa masimu unaharibu the moment.
Oh yeah, sure.
Sasa unaona pia unapea hizo maninja zingine zenye zinajisikia wanakam kuspoil the moment na wakiget hiyo opportunity.
Oh yeah, true. So the bottom line ni sisi wote tumeagree that stuff is bad.
It is bad. It boils down to respect. Mtu akupea
Yeah.
Yeah.
heshima tu na pia wewe respect the moment. Yeah.
Kabisa.
So as long as even if you're not my girlfriend, mimi ndo nimekupeleka out.
Wewe ndo unalipa.
Yeah, mimi ndo nalipa. Hata kama nalipa drink moja tu, wewe kubali.
Idea ilikuwa ya nani?
Leo ilikuwa siku ya drink moja.
Yeah.
Wachana na hao wase wengine wenye wanataka kukubaia crate mzima je.
Oh, that's nice.
Maze.
But again, okay, another thing yenye mimi naweza sema, I guess we have to be contented with whatever little we have. Juu assume mimi sasa mi ndo, assume mimi nilikuwa tu pale random, nimepata huyu msee ameleta udem, aje excuse kiasi, mimi najipeleka pale.
Yeah.
Bro, nikisnatch udem, someone else will do the same to me because there is always someone higher than wherever you are.
Yeah, that's true.
Yeah.
So ni sako tu bro, like siwezi trust dem mwenye nimetoa kwa msee. Siwezi kunyang'anya dem alafu ni trust. Sijui kama una get.
Ina make sense.
Una get.
Yeah, by the way.
Na trust aje, una trust aje dem mwenye umetoa kwa msee bro?
Ulitoka msee mwingine, eh?
Una get.
Yeah.
So the same thing will go on. And as in human beings, we don't change. We don't change
We don't.
I actually said that on another episode.
any trait.
Nikasema mimi huwa si believe that people change.
People don't change.
Yeah, people don't change.
And if they do, they are not to be trusted.
Well, nice, nice.
Yes.
Yeah. Yeah, so that's it. That's it. At least we've had a very good conversation on home politics, manze. Na tumepata bottom line, manze. It's all about respect.
Yeah.
When you're out there with someone, it's all about respect, manze. Like, yeah, so ka ile ilikuwa ya drink moja. Hizo zingine maybe unaweza kuja next time peke yako kaa si yuko.
Sasa unajua dem akiwa peke yake sasa anaweza buy drinks na whoever.
Anaweza buy your drinks.
Unacheki? Ina make sense.
Whatever, si amejipeleka out.
Na wase ubuy drinks kunja acha nikushow.
Uh-huh.
Wase ubuy drinks mbaya.
Wanaume
What?
Unajua actually I was having a conversation with a friend of mine. So alikuwa ananiuliza kwa nini wanaume mkibuyia mtu drink lazima tena mshinde hapo umemfua. Hey, nikamwambia definitely nikibuy drink kwanza unajua nilimshowaje?
kuna kitu nataka.
What would you prefer? You are labda sitting on the bar, you're sipping your cocktail.
Yeah.
Alafu nikuje tu, labda hata niko, labda you are even having an expensive drink more than me. Mimi niko na kabia kangu hapa ka 300, uko na cocktail ya 1500, alafu nikuje tu nimeanza kupigia motion out of nowhere. Alafu nikampatia instance ya I'm sitting, tuko kando kando, alafu nitaita nimwambie cheki, whatever she's having, the next drink is on me.
Is on me, yes.
Utapenda kuapproachiwa na msemo gani? Huyu mwenye amekuja tu ama huyu mwenye alikutishia drink? Si huyu mwenye alikutishia drink naona ina make sense kidogo.
Cause
Yeah.
So nikamwambia tuna buying drink kama courtesy. Ndio nisikuje tu out of
out of nowhere na
Out of
nowhere, unacheki.
nataka kuongea na wewe.
yeah.
Si ndio? But akaniambia Okay, akaona nina make sense. Alafu akaniambia imagine kuna wase ati buy drinks na wanatoka na wanaenda. Nikashindwa, what?
Cause wako. I'm that type of person.
Wala, you just spot a nice lady, you buy the
I'll get you something and ni hivyo.
Just leave.
and
It's like, okay, mi nimekuwa na hii trait over some time, and actually this one wins me more ladies, by the way.
Mm-hmm.
You're a nice guy, you smell nice, una get, and then unakutana na dem, just say hi, you compliment her, and you don't ask her, muulize anything, muulize number and such,
I'm about to learn something.
Yeah.
you go away. Like umemsalimia, umemcompliment na una get, unaenda.
Mwishe.
So as in unamwatch in suspense, I'm like, what does this guy really want? So yeye mwenyewe anakusaka kiss.
But what happens sasa na kama nilikuwa na mdai sasa nitampataje kama nimebuy drink alafu nikaishi?
No, okay, no, but kama ulikuwa unamdai, get the drink, talk to her.
And then I'll talk to her. Yeah. But mimi nayo hiyo ya kubuy drink na ninaishia
No.
Mm-hmm.
haijaini happen. Haijaini happen.
Hey.
So unabuy drink na intention
Mimi nikibuy drink definitely kuna buy drink na intention ya kuongelesha juu sijui ni kwa nini kubuy drink alafu sio ukikuja ulikuwa umekaa na ganji yako.
ya kuongea. Oh.
So kila mtu apige yake, kama kuna mtu anataka kuongelesha mwingine azidi hiyo design.
Yeah. Yeah. Uh-huh. Well, okay, speaking of politics, tukaweza angalia like in the national politics, kuna hii picha imekuwa ikitrend ya His Excellency na mabeshte wake.
Aha.
I think ni ya 1980s huko.
Oh, hiyo kapicha fulani.
Ako na mabeshte wake, alafu all of a sudden now I say sahii ni big people. So tunaweza sema His Excellency aliwatoa kwa street manze. So aliwatoa kwa block manze.
Aliwatoa kwa block.
So in terms of fairness and equality and equity in the national cake, what is your opinion on that?
Let me go first before Edwin abonge.
Mm-hmm.
Mi naweza semaje, kuna kuanga na hii saying inasemanga your network is your net worth.
Yeah.
Exactly.
Unacheki?
Mm-hmm.
Si hata sasa unasemanga, unaonanga memes zikisemaje, mi nategea ile siku tutaomoka na mabeshte zangu cause one car cannot make a convoy, si
Yeah.
Convoy, yes.
Yeah.
ndio? So definitely hawa say wako in high places sahi juu labda wamekuwa instrumental in his journey to get where ameget sahi, si ndio?
Mm-hmm. Yeah.
Ukifika ile place ulikuwa unaenda usawingi wale wase walikupush.
Mm.
Unacheki?
Yeah.
Hii ina apply kwa kila mse. Huku nje tunaweza kuwa tunasema oh, mabeshte zake pekee ndio but ina make sense to every person in whatever circumstance you are in.
Yeah.
So mi sioni ikiwa big. Hata mimi ungekuwa ni wewe hawa wase wenye sasa wameko into those high places, wewe ungekuwa unaona ile ubeshte yetu imebea fruit, si ndio?
Mm-hmm. Yeah.
That's what friends are, si ndio?
Imebea yeah.
Na pia ungekuwa kwa hiyo situation ya wewe ndio prezo, wale wase walikuboost, wale wase walikusaidia, wale wase wamekupea ideas, wale wase wamekupea policies kali kali, definitely utawakumbuka ukifika huko juu.
Yeah. Mm-hmm. Yeah.
Cool, yeah.
Mm. So, Edwin, what do you do? Unaweza sema aje about here?
Mi naweza sema,
Uh-huh.
the only people wenye wewe inafaa utrust and then unawajenga ni watu umegrow nao pamoja. Take that instance ya DP, huyo engineer Siror, the other friend anaitwa nani? Arap Sang. As in, if you look at that crew, hawa ni watu wametoka chini.
Yeah.
And then Ruto amefika peak yake ya leadership. Like there is nothing more.
Yeah.
He cannot go above that.
Hakuna above
Yeah.
He cannot go above that.
president kweli.
Yeah.
And ukiangalia 95% of the people wenye wako close kwake, they are very seasonal.
Mm.
They are not permanent. The only few people wenye wako permanent ni watu wamegrow na wao. Of whom ni kina nani?
Kweli, kweli.
Those five friends.
Yeah, true, true. Yeah.
Unaget, hao ndo watu wamegrow na wao and they are the only permanent people. A good example is this. Uhuru accumulated a lot of friends akiwa in power. The moment ushaacha kukuwa president, na mtu kama mi pale bro, mimi kama nimekuja nasaka a certain thing, I'm not there, I'm there seasonally. Unaget?
Yeah.
Yeah.
I'm there for you because you're president.
Yeah, true.
Immediately you get out, term yako inaisha msee, I can't stick to you. Why? I won't get what I want. I have to align myself na prezo mwenye wako. So what is Ruto doing? Ruto amekumbuka hood yake. Unaget? Amekumbuka, mazee kuna maboi fulani nilikuwa nao kitambo.
Yeah.
How about I bring them close? Because hawa ni watu wenye after my 10 years or 5 years in power, hawa ni watu still bado nita associate na wao, nitakaa na wao, they'll listen to me, they'll give me what I want.
Kweli, kweli.
So the bottom line is, sometimes ukifika pale juu, remember your crew kutoka chini.
Oh, yeah. Mm-hmm. Yeah.
As in, kumbuka watu mlikuwa nao strategically mkipanda, si watu wenye wamekuja hii time immediately umepata power.
Mm.
Because
Yeah.
Umepata power.
the moment, as in, with power comes hii influence yote, comes with a lot of friends.
Yeah.
Those friends wako seasonal. Immediately power inaisha, watu watajikata, wanajialign na kitu next.
Yeah.
Hey, by the design fulani yenye Jubilee sahii wasee wanatoka.
Then the new person, yeah.
Exactly, eh.
Si umecheki hadi yule mama fulani wa Murang'a vile alikuwa.
Sabina Chege.
Yeah, man, siku hizi.
Sasa nasikia hadi wanataka kutoa Uhuru aache kuwa big huko.
Of course, you can imagine somebody like Sabina Chege, Uhuru ndo ameleta yeye into politics. Kweli.
Yeah, bana je.
So those are friends umeacquire ukiwa already in a better position.
Yeah.
You need to think about your friends wenye ulikuwa nao when you had nothing. Nakumbuka wale watu wenye mkiwa primary class 7, mazee, mnatoka mko kwa hood, mnacheza ball, those friends. These are
Mkiwa
Yeah, man.
people wenye watakaa na wewe forever. Whether you have it, you didn't have it, fine. You have it, fine. You don't have it, fine.
Yeah.
Yeah.
Watakuwa nawe kwa hizi seasons zote. But look at the likes of Sabina Chege, Kanini Kega. Like, it's seasonal.
All those guys. Yeah, man.
Amekuja juu uko naye, una get.
It's all about the interest.
Kila mtu ameweka interest yake kwanza.
Yeah. Na convenience. Tukaa uko convenient.
Of
Wanahama.
Wanahama.
course, and which is so unfortunate, by the way.
Yeah. Yeah, juu sasa msee kaa Edwin uko strategically positioned to politics. Maybe 30 years from today, you might be the next president.
Sasa ukishakuwa president utufanye Department of Communications.
Sasa msee kama Tony, by the way, Tony akuangi chuzi.
Okay, jokes.
Au unaweza mpatia nini? Ministry of Oversight.
Hiyo ni gani?
Juu ni mrefu.
Umesema
Hiyo.
waziri wa wizara zote.
Juu ni mrefu.
Umesema story ya urefu nikakumbuka. There's this one time tulienda Karura, we had some few friends around. Alafu sasa kuna dem beshte ya Dan mwenye ana watchingi podcast yetu sana. Aso hajai niona in person. Yule ananiuliza, "Kuna kuanga mrefu?" Nashindwa, what?
Kwani ilifaa kuwa mfupi?
Kwani nakuanga mfupi mazee juu mi hadi naonanga nikiwa nimekalia hapa miguu zimehang karibu ziende huko chini.
Bana.
But okay, hiyo ilikuwa tu by the way, umesema story ya wale wase walikuwa na kuokolea kitambo, nikakumbuka back in my campus days, like first year na second year.
Acha kusema nikaa ni kitambo, bro, na ni juzi.
Ni kitambo mazee. Mimi unajua nilikuwa first year lini? Nilikuwa first year 2016.
2016 ni juzi.
Ni kitambo jo. Sasa unajua mtu alikuwa high school 2016, sasa hii karibu anamaliza.
Anyway, nilikuwa form 2. 2016 nilikuwa form 2.
No, usi unacheki ni kitambo, sasa unamaliza shule, unafaa hata ukiniona unanitolea kofia.
Sasa nimetoa.
So my first year and second year, those were my brokest moments in life. Okay, so far.
Ulikuwa rock bottom.
Lakini I hope I'm never getting to that extent.
Ni broke.
Never going broke again.
Again, never again.
Yeah.
Unajua like ukiwa Raiman, ukiwa high school you can't talk about being broke juu ile hiyo time unaprovidiwa kila kitu.
Yeah.
Sasa kama ukiwa high school to assume like wale wasio, hata si wale wasio wako boarding peke yake. High school bado una dish, you don't care about ati hiyo pesa inatoka wapi. Wale wasio wanakuwa, although bado kuna, unajua kuna wasio wanakuanga wana run they are taking care of their families wakiwa high school.
Of course, yeah.
Unapata msee ako high school labda maperoa wako.
Wengi.
Huh?
But sasa mimi tuseme nilikuwa like privileged, like mimi sikuwa among hao wasee. So unacheki hapo hapo huwezi bonga story ya kusota. Ukiingia kampuni unajuanga kuna kusota juu kampo hata kama unatumia pesa aje na pero, unajua sasa uko na budget za pero.
Ka nonsense.
Akisha kutumia Kenya na kutumiaga ama mwenye anakutumiaga whatever, ni wewe ujipange. Msee kama mimi nilikuwa SSP, so hata sikuwa nina access HELB, unacheki like hata ningepewa HELB ingeingia yote chuo. So ni mimi nijipange bro. First year na second year I was down bad kabisa. Yani kuna the good thing ni ati I had something keeping me going, like alafu sikuwa nimeanza ati sherehe. Unajua pia sherehe nayo inakufanyanga uone hauna pesa juu Monday kila msee anasema vile amekuwa sherehe kutoka Friday mpaka Sunday.
Kabisa.
Wewe unashindwa, you guys are partying.
Bana, you guys are partying.
Mimi sina hata shilingi. So what kept me busy was I had a passion for acting.
Okay.
But sikuanga nishawahi act professional. Sikuwahi patana na msee tuseme like a pro director. Sikuanga nishaipatana na msee kama huyu. The high school I went to, ikifika hiyo season ya drama, they were so heavy on the dances, sijui choruses, hawakukuanga na plays. So the first time they introduced a play nilikuwa form 4. Sasa form 4 wanatukataza kuingia drama, unacheki?
Yeah.
Juu wanasemanga hiyo time mko time yenu imeisha, nyinyi sasa
Time yenyu imelapse, msome,
Yeah, man.
msome
Nyi some.
mfanye time.
mtoke muende huko nje.
Yeah.
So mazee mimi sikuanga nishawahi, but nilikuanga nimeact act before nikiwa tuseme church. Actually kuna play nili write na nika direct nikiwanga after just before ni join campo, kuna kwa church tu bado. So nimeingia kampo nimepata kuna a lot of theater clubs, nika join moja. Sasa hiyo ilikuwa ina take Time yangu sana. Nikitoka ile time sina madaro jioni, tuko tizi. Weekendi tuko na show. So unaweza pata tuko na show yenye si ya kulipwa, labda on a Friday night ama on a Saturday night. Sasa tuko na yetu ya kulipisha, tuko nayo na Sunday. So unaona weekend za, so time yangu inapita. Sasa nyinyi mkiwa sherehe, mimi niko na ka excuse ka mimi nimekuwa zido, nimekuwa na show.
Oh yeah. Imekuwa zidasi.
But sasa I happened to defer after second year. Nikirudi nikapata a lot of dynamics zimechange kwa hiyo group, so sikurudi. Nikaachanga kuact. But sasa bahati nilikuwa nimejua ka side hustle kidogo. So like nikigauge the two lives on, nilikuwa naona see it. Kumbe man, like first year na second year mimi nao nilikuwa mbaya kabisa.
Vitu zimechange.
Ulikuwa mzee.
But sasa nilikuwa na wale wase walikuwa na come through. Kama Dan, by the way, Dan tulianza shughuli na yeye kitambo sana. Kuna stuff tulikuwa tunaundaga mashambala za mkono. Siku moja tumetoka hivi Daru, napata Dan anapea wase, like kuna ma clients alikuwa ameuzia. Na mzo utengeneza hizi vitu. Na hata mimi nilikuwa naunda last year, zimejaa kejani, nilisare.
Yeah.
So kaniconnect na boys mwingine anakuanga sana kwa comments zetu, by the way, shout out, anaitangwa Jose.
Jose man.
Mazee.
Yeah.
So like tukaanza kupiga hustle na wao. Na unacheki hadi sasa bado tuko pamoja.
Yeah.
So pia mimi nikaweza kuwa preso, nitakupea guys. Sasa jua si mrefu huwezi pewa oversight.
Ministry of Water and Boreholes.
Utaharibu bana. Sasa mashimo tulisema but sasa mimi nimekuwa nikitaka kuulizaje? Unajua sasa si nimekwambia mimi sina like any experience about campus politics.
Okay.
What's the craziest thing in ishai happen ukiwa in office? Like what's unaweza term nini as your craziest moment in office?
Kitu naweza sema crazy actually ni most, but sijui niseme gani.
Unaweza kutajia kadhaa, to pick our favorite.
Okay, mimi kitu naweza sema ni crazy ni most students, they don't understand roles za student leaders. Ukiwa student leader, you're not one. Mnakwanga group of seven people and everybody has their roles.
Kweli.
Unaget? So you are the sec gen, you are the spokesperson of students.
Yeah.
Msee bana, stima zimepotea kwa halls, wewe uko kwako msee, uko na fomu umeshikisha, unaget? It's 2 at night, unapigiwa ati hakuna lights, bro.
Unashindwa.
2 2, bro, uko na form saa 8 unapigiwa hakuna lights bana, and it's not one phone call, 10 to 20.
Na mse akupigia simu ati hakuna lights.
So as in, the craziest ni students who have understand roles the student leaders.
Oh, kweli.
Mtu kama mimi, umejua, so ukiniita unaniambia issue kama like hakuna lights, so sijui hakuna, we need this or we don't have this. As in, I used to find it difficult because, okay, personally mi venye niliingia pale, I understood my positions.
Yeah.
I was the secretary to the students body na mi nilikuwa spokesperson. Unaget? That's all. Hiyo ndo kazi ya sec gen. Just look at COTU. Huu unajua COTU juu ya nani?
Atuoli.
Exactly, and he's the sec gen.
Sekjen. Huh?
Ah, nice. Makes sense.
We don't You don't even know the chair, you don't even know the chairperson.
But they hatujuagi
Jumsi.
Do you know do you don't know kuna mtu mwingine wa COTU unamjua?
Sijui. Bado sijui.
Between the sec gen na chairperson, nani ako juu? Si ni chairperson? We
Kweli.
Yeah.
don't know the chairperson. In short, sec gen sisi ni spokesperson.
Nyinyi ndio mnaita strike.
Yes.
Okay.
Hizo vitu zote sisi we are the spokes people wa hiyo nini.
Oh, I get it.
Nini?
Actually mimi hata nimejua leo kazi ya Sec Gen.
You see, now you
Sikuwa najua.
But hey,
know.
But hata mimi ningekuwa UoN, ningekuwa nakupigia.
alafu sasa
Ningekuwa na namba yako, alafu stima zipotee sijui hall 9, napiga simu na kuambia stima. Alafu unajua shida yetu Africans ni hata si students, Africans. Tukishajua tu mse fulani ako na certain power, tuna assume wewe unaweza fanya kila
Yes, so ana assume
kila
kitu.
kila kitu.
kitu
Sasa bado nipigie ule mse, hao wase wenye wako in charge of halls wanaitangwa aje?
Custodians.
resident sijui.
Oh, si tulikuwa tunaitanga sijui resident something.
Yeah.
Male resident rep,
Resident managers and reps,
Yeah.
shit kaa hiyo.
kitu kaa hiyo.
So kama maji inaweza potea, wacha hata story ya maji. Wacha tu assume kama kampo yenye nilikuwa waliintroducing story ya magate pass, na ilikuwa ina mess sana na wale wase wenye wanashindwa ku clear fee at the beginning of the sem.
Mason man. Yeah.
But sasa unapata ukiwa na ngori kama hiyo, anapigia mse wa residence juu hawajui huyu mse anafaa kuwa akifanya kazi gani.
Imagine bana.
Yeah. Yeah.
So kitu hard ilikuwa, as in, ilikuwa your constituents to understand what's your role.
So,
Okay.
You can't do everything
Yeah.
Yeah.
because immediately unataka kufanya ile, una step over someone, like uko jurisdiction yake. Yeah.
So, ushaifanyia dem favor ili upate hii kitu?
Mimi in school? No.
Kwa nini?
No, because I had
Ako na riz bila, ako na riz, nitangwa riz.
no, as in, okay, this is what happens, especially by the way ukiwa in any, listen, women have high affinity for power and money.
Yeah. And I have nothing.
Women, they like where power is.
Little power and little money. That is what attracts women. Women likes mtu ana lead. Hivyo tu.
Yeah.
Ah.
Unaget?
Yeah.
And by the way, kitu mimi naweza waambia for free.
Mm-hmm.
High value men wanakula madem for free. That's for a fact.
High value man.
Yes, and madem hawata agree hii.
Wase warefu. Yeah.
Ora guys wenye bado hawana do, let's say kama sasa hivi wenye tuko hapa, hatuja make it to that point.
Sasa narudia story ya urefu tena.
Unaget? Unaona hatuja get your point yenye tunaweza sema like tuko na resources zote.
Yeah.
Yeah.
Bro, we spend expensive than people who have money on women.
I was actually telling Dan siku fulani hapa before tuanze kurecord, nikamwambia women are attracted to successful men. Na success si pesa peke yake.
End of story. It's not.
Success si pesa peke yake. Women are just attracted to successful men. Unaweza, ndio maana unapataga tuseme, hata nikurudishe like back in high school.
Yeah.
High school hakuna mtu alikuwa na pesa ati inaonekana. Okay, definitely labda mnajuanga someone comes from a rich family, but sisi wote tuko na uniform.
Yes.
Yeah.
So like tukiassume ile time tumeenda funky, hizo shule zingine zijui what is happening among us, si ndio?
Hapo kwenu.
Yeah.
But unapata ule msee leo Ruji yeye ndio amepiga tacos zile kali. Sasa huyu sasa si unacheki
Sasa huo ndo mademu anataka.
Yeah.
kama ni music ule msee mwenye alikuwa ana lead choir, huyo ndio ladies man, unacheki
Ama wasikie shule yenyu sijui ni gani hiyo.
hiyo design. So si that hiyo story ya ati kuspend, mimi najuanga by the way, unaweza kuna watu wana spend huku nje without getting anything.
Mm. Yeah.
Of course.
Kuna watu wana spend
Na hawapati.
Yeah. Na wapati.
hawapati anything.
Hawapati. A good example, tusiende hata mbali. Angalia story ya Alfred Mutua na Lilian. And then compare na the current husband.
The Juliani
Anaitwa nani? Juliani.
Mm.
man, pesa zao si hazipatani.
You can't compare the two men. You can't, like, you can't, bro, huwezi compare mtu anakaa Kayole na mtu anakaa Karen. You cannot compare these two people.
Yeah.
But sasa hiyo sasa nayo inaonyesha vile like wanawake ni complicated as fuck.
Huwezi. Bana, anyway. Nile tu they are our viewers anyway. And by the way, no, maybe I really respect women because yes, we've grown up being raised by them, so
I also do. But me, yeah.
Me too.
tunawapea heshima yao. But okay, I hear my friends say that at times women are not even human beings, but
Kuna watu wanakuambia dedicate a few hours every day to fear women.
Hey, bro. To fear women.
Every 23 hours every day fear women, and then the 1 hour fear men who don't fear women.
Hiyo sasa, hiyo nayo umeenda mbali. Mimi nilikuwa nafikiria ati 1 hour ndio tuna fear women. So hii 1 hour tuna fear the men who don't fear women.
Bana, who don't fear women. Hiyo 23 hours ni ya kufear women.
Alafu hizo zingine zote enyewe, lakini fear
Hey,
Hey, bro.
women.
hey, man, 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 man.
Lakini sasa pia wanawake huku nje wanasema fear men.
Fear, man.
Every gender fears the other gender.
Bana, jo. But what have you learned from the Obama family?
I mean, actually, leo morning, yesterday night and then today morning,
Mm-hmm. Yeah.
nimeangalia, yesterday night I saw a certain Netflix video ya Michelle. It was an interview about her book called The Light We Carry.
Ile ya Oprah. Ile interview na Oprah.
Yes, yeah, alikuwa na Oprah Winfrey.
Aha.
The Light We Carry. She's telling us, as a person, I mean, hakuna relationship yenye iko 50-50.
Mm-hmm. Mm.
Never. You and your partner, as in, this is the biggest mistake watu hufanya. Like, demu ukiingia kwa relationship una expect, ama chali ukiingia kwa relationship na demu una expect, this is a guy, sindo? He is my husband.
Yeah. Yeah.
He has to do most of the work. He has to provide, do everything. Una get?
Yeah.
But in reality, this is what we have to understand. Leo haiwezi kuwa 50-50. Why? There are times you will do 70%, I do 30. There are times I'll do 80%, you do 20. Why? It's not about the money or the resources. How much time do you dedicate to make this relationship work?
Yeah.
How do you take care of your kids? Nugget.
Yeah.
How do you listen to your partner?
Yeah.
Because in the end, it has to be effective communication, not just communication.
Yeah.
Do you guys communicate effectively? Like unasikia umse, but like partner wako amekwambia, "Eh mazee, this is how I feel or this is how I think." Unaget?
Yeah.
And if that is how they think, give your opinion and then come to a consensus. Mwambie, this is how you think, this is how we think. Si mnaona ziko different. But again, what can we compromise?
Yeah.
Unaget? Okay, take this for instance, hii nyumba unalipa 20K.
Mm-hmm.
Unaget?
Yeah.
Na ni end months, uko na let's say 25K. And then demu yako anakwambia, "Hey babe, nataka do za nywele, nataka do za makucha." Like nywele 2500, makucha let's say 3000. That's 5500. Unaget? Imekula hiyo 5000, imekula plus your rent 500 shillings.
Yeah.
Unaget? Umwambie, okay, I can't give you that because it's the rent. And again, mkifungiwa nyumba, msee, dem anaweza ji-excuse aende kwao, una get? And then sasa wewe nani atafungiwa nyumba? Si it's you.
Yeah.
Kweli.
So you have to critically think on what to do. Mwambie leo, let's say go make your hair kwanza.
Mm-hmm. Yeah.
Then give me like 2-3 days to get to the rest of the money. Your rent is sorted, mmekuja consensus. I don't know if you're getting.
Yeah.
She has amewin, umewin.
Yeah, yeah. Oh yeah.
So, mimi from the Obama family, I have learned a lot of things in that you can be a senior person, but still take care of your partner.
Mm. Mm-hmm.
You still take care of your family. Everybody feels represented. Everybody feels respected.
Yeah.
Nugget, look at somebody like Michelle.
Mm-hmm.
In as much as the husband was the president of the most powerful state in the world,
Then.
Yeah, ma.
she still had time to do what she wanted. She didn't quit on her dreams. When Obama was becoming great, Michelle supported Obama to become great, which was very fine. Every wife should do that, by the way.
Kweli.
You shouldn't get married and then you don't support your husband to be great.
Yeah.
Because when your husband is a king, what are you as a woman?
Automatically.
A queen, which is very automatic.
Automatically a queen.
Yeah.
When Obama became president, automatically Michelle became the first lady of the most powerful country in the world.
Yeah, hata ukiangalia the chess game, queen anafanyanga more stuff.
Yeah.
More superior piece. Yeah, so mm-hmm.
So this is what we say. Alipush Obama kufanya vitu zake, like dream ya Obama was to become the president, of which he did. The wife helped her because nilikuwa naangalia, if you look at the campaign trail ya 2008 elections, Michelle was very instrumental. Figure that woman was phenomenal, that woman was powerful. This woman, huu ni mtu angekuja stage ana campaign for her husband, she buys masses, ana move masses up to a point whereby the opponent wake, they were not attacking Obama, they were attacking Michelle. Why? She was very instrumental kwa campaigns zake.
Oh, campaign.
Unaweza ona like the New York Times, I saw magazines za New York Times, ulikuwa unaona they have portrayed her as a very angry woman.
Yeah.
This is how they used to say, an angry black woman.
Mm-hmm.
Why? Because you know when you're talking to people, there's especially when it's free, I mean, si ati umeandikiwa script ama nini, as in you're talking from your mind.
Yeah.
Yeah.
At the moments kuna vile utachange facial expression nini nini. So the body language interpreters, well, they became a very critical political tool to do that.
Yeah.
Kuna picha itapigwa, maybe you it somewhat ulikaa, it's like you are angry and something of the sort.
Mm.
Hiyo ndio itakuwa kwa gazeti yake kesho.
Yeah, okay, yeah.
Na ilikuwa ilianza kupotezea Obama some votes kidogo. So what did they do? They now forced her to read scripted speeches. She now became used to reading nini, using teleprompters.
Already sir.
Una get like unaandikiwa speech, which was
Oh,
Oh.
not her thing.
Yeah.
yeah.
So the Obama family has taught us that you guys can be powerful, you can push your partner to become better and still do your own stuff.
Mm.
Kweli.
Michelle is a, by the way, she's a very wonderful lawyer, one of the best.
Yeah.
And she's a, yes, Michelle is a lawyer.
Oh, she's a lawyer.
You didn't know that?
Yeah, man, I didn't know that.
Michelle is a very smart lawyer, by the way. A phenomenal. She had, alikuwa na law firm yake. You can imagine when she got married, and then when she got married to Barack, and then the husband was vying as senator.
Mm-hmm.
She had to quit, close down her law firm. Reason being, she was to be there to support her man, support her family. And this is what she said about that, because mnajua sahii ukioa
Yeah.
dem alafu mwambie, "Hey babe, nataka uquit hii kazi, I'll take care of everything." They're like, "No, I can't do that.
I've worked my whole life
Time itakuja,
Yeah.
for that.
mzazi wangu hawezi nipeleka shule kufanya hizi stuff zote, and then you come and marry me, unaniambia ni quit, I leave my nini, come take care of the kids. I can't do that."
Yeah.
You know, hii ndo kitu watu hatu understand.
What's the yeah. Yeah.
Yes, you've studied hard, you've become a lawyer, you've become whatever you wanted to be.
Yeah.
But is this really what you want? You know, it's different from going to school, making money, doing all those things.
Yeah, maybe. Yeah. Yeah.
Yes, they have made you successful, but is that what you really wanted?
Mm, yeah.
Maybe some of us, our dream is just to become a house husband.
Yeah.
Unaget? You really have to understand ni nini unataka. Maybe your dream is to become a house husband. That is where you'll do best. Take care of your home, take care of your kids, take care of your wife, let your wife work.
Nipatanga tu huko tu na karobe na piga stroll.
Unaget?
Man.
Bibi ako ywera.
So, as in, we really have to understand what we want. It's not like at all
Yeah.
Yeah.
getting all that money is what we want. Uh-uh.
Yeah.
Maybe the better part of you ni kukaa home, take care of the home. And again, moja hii kitu mimi nimeona haijafika Kenya because sasa ukiambia msee bana, you are a stay home dad mazee,
Atashindwa, what? Wewe umekaliwa.
Watu watashangaa bana, wewe everybody will say that.
Atakwambia wewe umekaliwa. Eh.
Nasema, oh, wewe umekaliwa.
Hey, man.
It's not the case. As in, understand what you want. Nili understand Michelle, and then Michelle said this.
Yeah.
Akasema, I gave birth to two beautiful kids. They took away our love because before they came, mazee tulikuwa tunapenda na Barack whatsoever nini nini. So na hiyo time alikuwa amequit job.
Yeah.
But at the same time, Barack was still senator, Obama was still senator.
Yeah.
Michelle had given birth to two kids.
Yeah.
Barack Obama was still having time aende gym maze I exercise. So Michelle was becoming mad. She's like, no, I can't have kids. You unisaidie, you're still going to the gym, as in you're thinking about you. But again, alikuja akasema, I came and realized instead of being angry at him for going to the gym, how about I also do what I want?
Yeah.
Unaget?
Mm-hmm.
As in, you also have to think about you. And then walijipata wako sawa because basically Barack Obama used to take care of the kids.
Yeah.
I mean, angepea wife wake the kids ample time. Huu ni msee mwenye you couldn't even know he's president. You couldn't even like ana interaction na nani ako na watoto wake. I mean, those guys motivated us in almost everything. However, they have their flaws.
Yeah.
Yeah.
They have their flaws.
Umesema story ya knowing what you want, alafu nikakumbuka like unafaa ujue kenye unataka na kenye partner wako anataka.
Yes.
In this I have a case in point. Kuna umse alikuwa anasema alikuwa broke kama mimi nikiwa fresher, down bad. So alikuwa anaonaga like ni kama anashindwa kupull women, unacheki.
Mm-hmm.
So akadecide mi sahii nachangamka msee, au mademi mtaa watatii.
Mm.
So the guy akapiga shughuli kabisa, busy kajipa, akaanza kumake do.
Yeah.
But sasa unajua the more vile busy yako inaendelea kushika, unakuwa busy hata upati time ya kukuja home,
Yeah, you party your time.
Mm.
uko kwa masimu, uko kwa madili, uko kwa maofisi nini, unacheki.
Yeah.
So msee vile aliona maisha yake imeanza kujipa sasa, business wise, money wise, si akapata dem. Definitely sasa si alikuwa anafikiria, yeye alikuwa anafikiria anakosa kupata madem juu ana pesa. So si akipata pesa ina boost hiyo ka esteem anaweza. So akapata manzi nini, waka hadi wakakuwa engaged, but waka almost yani kukuwa married.
Yeah. Mm-hmm.
So boys all of a sudden anaanza kurealize udem ni kama siku hizi habambiki. Udem siku hizi habambiki. Alafu unajua utakuwa una realize like mapenzi siku hizi inaenda ikiwa chini, like tuna lose the connection.
Ina slow.
Yeah.
Hey, siku moja. So but sasa ako busy sana, ako shughuli, lazima ashughulikie biashara nini, haezi watch ikicrumble down.
Mm-hmm. Yeah.
So after a while they broke up. Sasa unaona ile form watu unasemanga unashtulia ex wako for closure, unataka kujua kwa nini mliachana.
Mm-hmm.
Ule dem alimwambia mimi sikuanga nataka hiyo life yenye wewe unakimbiza, unacheki.
Yes, yenye wewe una
Wewe unataka ma mansion za 30 bedrooms, wewe unataka uona jet, mimi nilikuwa nataka msee shughuli yake ni kidogo, alafu time yetu ni mingi, time yetu si wawili, unacheki.
Mm.
So like hiyo ni stuff yenye wase wanafaa wa learn before you, as much as you are trying to impress the other person, unafaa ujue what are their likes and their dislikes, unacheki.
Mm. Yeah. Yeah. Oh, they like and they this.
Unaweza kuona unacheza hizo big things ukifikiria zitabamba kila, si kila msee anataka Lamborghini by the way, si kila mtu anataka Range Rover huku nje.
Si kila mtu anabambika ya.
Yeah.
Kuna msee anataka tu aweze kulipa rent, aweze kudishi, aweze kulipa fare ya Super Metro, anafika town arudi kwake, ako contented.
Mm-hmm. Yeah. Bana. Ako content
Alafu kuna wale wasee wanashindwa, mimi nitakuwa napanda Super Metro maisha yangu yote, mimi lazima nitafute gari moja hatari huku V8 watishie,
Haiwezi naye.
Man.
unacheki. So bado kuna hiyo form ya kujua ule msee mwingine anataka nini.
Mm. Mm.
Anataka nini? Yes.
Yeah.
Unaweza kuwa unafikiria you are making them happy, kumbe you are losing them.
We are losing it.
You're losing them. Ukiangalia vizuri, okay, to add on to that, same story to na nani Alfred Mutua na Lilian.
Mm-hmm.
If you look at their breakup, there's a message Alfred Mutua alisema. Alfred Mutua alisema, I was the go-getter. Unaget, I wanted everything to perfection. I wanted to give this girl the best of the life that I thought was best for her.
Yeah.
I wanted her, alitaka biashara yake ya Ya boutique igrow into something international, into a clothline brand. Una get? But that is not what she wanted. She wanted a, as in she's comfortable, ako na place ya kulala, una get, ako na place ya kukaa, ako na nguo.
Yeye alikuwa anataka tu kaboti kidogo. Yeah.
As in she didn't want these bigger things.
Yeah.
So alisema, I was pushing her to be better, I was pushing myself to be more better, thinking that I'm making her better, but in the end I
Kumbe.
Yeah.
was losing her. I wasn't listening to what she wanted.
Yeah, he was learning.
Kweli kweli.
So we have to think about that. But again, unaona kwa generation yetu sahii, especially this, hii ni kitu mimi naweza sema watu tuko 18 to 30, si ndo tunakwanga na hiyo pressure ya, oh, sisi date msee ana do, lazima nikuwe na do. By the way, hata kama boy huwezi kuwa na confidence ya kukatia dem kama una do. That's just a fact.
Yeah, man.
Kweli.
Unaget? So we always think that money boils to success, money boils to everything.
Success.
Immediately ukisha cross a certain age, you start realizing peace matters the most.
Yeah.
Yeah.
Are you comfortable? Fine, end of story. Is your partner listening to you?
Yeah.
Hivyo tu.
Umesema story ya do, nikakumbuka juzi nilikuwa Ocha.
Yeah.
Sasa mimi nimetoka Ocha na kama 3 hapo 14 sita, tuko hapo tumefinyana huko ndani. So kuna base tumepata jam. Hapa kando kuna mresha kona Mercedes moja hatari sana hapo ya red. So mimi hata nilikuwa na admire gari, sikuwa hata najua ni dem ana drive. Kuchungulia hivi sasa, unajua nimeangalia gari kutoka huku nyuma, sasa tunakaa kuipita. Tuna make contact na huyo dem mwenye kwa hiyo sido.
Uliangalia kutoka nyuma. Uliangalia kutoka nyuma.
Definitely. Definitely. Vitu zote tunaangalia kutoka hata gari, hata Mercedes lazima uangalie kutoka nyuma uone ni S class ni hii, unacheki.
Alikuwa kwa gari, alikuwa kwa gari.
Oh, yeah. Oh, oh.
So lazima uangalie kutoka nyuma alafu kuje mbele sasa ujue what is happening.
So kutoka nyuma na msee Nice.
Sasa nilikuwa najiuliza vile tumemake contact na huyo dem, what is going on in her mind? Nashindwa, what is this broke nigga looking at me?
Looking at, as in, uko na different opinions. You're like, ule anafikiria nini?
Si ndio, na labda yeye hata yuko huko. Labda yeye hata anafikiria sasa kwa mato najibamba wako na wasa wanapiga story nao huko ndani, mimi hapa niko you never know.
Bana.
Probably by the hata yeye anaweza kuwa hapo, she's living her best life according to you, not her.
You never know.
Eh,
According to you, yeye unaona ako best life mazee, because dream yako like, mazee, agi mi nikipata hii mazee bro, mi bana nitawateka mazee, life yangu iko perfect.
man, niko tu
Yeye probably penye yako she has that car. Venye alipata hiyo gari si hatujui. Probably penye yako ako na hiyo do, she's a working class lady.
Yeah.
Probably penye yako hana bwana, hana mtoi, una get.
Labda.
yeah.
She's living her best life, but there's something she's missing. So huwezi jua msee ana go through nini.
Alafu speaking of businesses and rich people, mazee nimekuja kuona kuna hii niite like a common stuff, a common trait among most rich men. Na nikisema rich nitaongea about kukua rich.
Rich, rich.
Rich, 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 rich.
Ndio kuna rich na kuna wealthy, kuna wasi wako huko juu.
Yeah. Sasa wao wako na zote juu wako na doo mingi, wako sasa unaona wao wenye wako huko juu ndo nataka kuongea kuhusu.
Haya, acha tuachane na hao basi. Oh, the wealthy.
The wealthy. Na the first one ni Trump, nikuje Bill Gates, nikuje Elon Musk, Dangote si mnamjua. Hapa si Abel Mutua guy. Pole mkurugenzi.
Yeah.
Huyo mse, huyo governor anaitwa nani Mutua?
Alfred.
Alfred Mutua. Imagine those guys, all of them have divorced, man. All of them, like all of them, those successful business people.
Yes. Very true.
Elon Musk fucked up.
Kweli.
Trump fucked up. Bill Gates fucked up. Dangote manze the richest guy in Africa.
Hata huo Amazon anaitwa nani?
Jeff Bezos.
Jeff Bezos.
Ah, hadi yeye.
Pia wali split.
So like ni kama business, okay. Ni kama if you become very, very successful in business, inakuanga very hard to concentrate with the family life. Ama what do you guys think?
Mimi hata sijui. Oh, siwezi tell.
Like okay, juu ukiangalia like all those guys have made it.
Okay, mi kitu naweza fikiria ni
Like when I grow up I want to become like them. But sasa yeah.
kitu mi naweza fikiria ni it all boils down to venye tumesema before, as in you have to understand partner wako anataka nini.
Kweli.
Unamsikiza.
Unamsikiza?
Yes, like mazee uko na do, like there is nothing you can't afford for her.
Unampea time.
Yeah.
Una kitu yenye mademu wetu sahii wanataka, oh sijui nataka sijui kwenda kwa yacht mazee nibebe kwa private jet, whatever.
Gucci bags.
Yeah.
Those women have it. What do they lack? Someone to listen to them.
Yeah, yeah, juu sasa.
Alafu tunakuanga na hiyo fala ya mazee siku nitakuwa na do, nitakuwa na lala. You can't. Huwezi.
Lazima shughuli zikikuwa mingi.
Huwezi. You can't even sleep.
Yeah.
Wow.
You can't even sleep.
Unafika saa 5 unatoka saa 8 man.
You like those guys cannot even sleep.
Yeah.
Huu ni msee mwenye hata kwake labda hata amekaa 6 months hajaonana na wife.
Yeah, kweli. Amekuwa overseas mashughuli.
Yes.
Well, yeah, but then ukiangalia work rate ya Elon Musk.
Yeah.
Unacheki. Huyu msee hadi kwa time analalanga kwa office.
Man. Yeah, man.
Of course.
Yeah,
So
But alafu unajua nimekaa kurealize aje. Unajua kama saa hii mimi naweza kuwa nikifikiria ile siku nitapata my dream car, my dream house,
mm-hmm.
you see.
Yeah.
nitakuwa nimemake it. But utapata ile siku umepata hizo vitu, ujiulize sasa, okay, nimezipata, what next?
So what next?
Unaona?
Upate hata haikuwa the epitome of your happiness.
It wasn't.
Mm.
So unaweza pata oh, the wives to these rich people wenye umetaja wame live that life.
Yeah.
They have
They've been in private jets, they've been in yachts,
Yeah. They've been all that.
wamefanya kila kitu, wamevaa designer zote, wako na gold na diamonds kwa nyumba.
Yeah.
everything, everything.
Mm.
But sasa akishakaa chini sasa akiwa peke yake anajiulizanga nini?
Yeah.
Labda hizo vitu zinaacha kuexist sasa. Unajua si tukiziona huko nje si ndio tunatii.
Yeah.
Kama by the way nilikuwa najiuliza nikibuy a diamond chain itakuwa inasaidia nini?
Mm-hmm. Yeah.
Ni kutishia tu vijana huku nje wanatua sema sio tu msee ako na chain ya mamita.
Of course.
Mama.
Nothing else.
Nani na
Haitakuwa inanisaidia na anything.
Haikusaidii.
yeah, kuna book fulani nilisoma inaitwa The Alchemist.
Man.
Unaona hiyo yenye umesema like ukifika the epitome of your dream, what next? So in fact kuna kuanga na character fulani hapo. Alikuwa anasema it's the process of having a dream that makes life interesting.
Yes.
Yeah, true.
Because the moment I achieve that dream, what next?
Yeah, what next now?
Ni kama vile unaona pia naonaga like mademu akisema during the chase tunakwanga tumejituma mbaya.
Yeah.
Vibaya sana. Vibaya sana.
Tunakuwa tumejituma. Hiyo time unataka kujua
Eish.
Mm.
anatakanga kuvaa dress gani umbaie.
Ma.
Hiyo time unataka kujua anataka kwenda restaurant gani umpeleke.
Amekula nini? What's her favorite things?
Yeah.
Ukishampata, but now that we're talking about politics, ni kama tu vile ukishapata kiti unaacha kucampaign.
Mm.
See that's
Yeah.
Yeah, unangoja
ukishapata kiti unaacha kucampaign.
As simple as that.
the fifth year ndo unangojanga huko ma.
Ndio.
Mazee. So I think it boils down to that, mazee.
Yeah. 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 Anyway, tukaweza angalia, acha kwanza turudi kidogo kwa Kenyan politics. Okay, hata si Kenyan politics, politics in general. Ukiangalia, I think maybe you guys have maybe one friend ama two ama all of them wenye wanasemanga ami sikuangi interested na politics, mi hata huwa sifuatilii politics in general. But mi kuna this thing I came to realize: if you have a dream of becoming a very successful business person, you must understand politics.
Must.
Politics plays a very crucial big role in business.
Big role in business. Kweli.
Yeah, so what do you think is the importance of maybe being in the political world, understanding the politics, even if you're not participating, you understand what's going on?
This is what, okay, there is a saying that goes, the biggest fool is the political fool.
Yeah.
Ule mtu mwenye anasema, "Oh, I don't have to vote because I get nothing, these guys won't do anything." That is the biggest fool. Why? Politics is going to control your academic career. Politics is going to control the economy. Politics is going to control. Even kulikuwa na shortage ya condoms.
Man, siku notice.
Oh, notice.
Huku notice kwa nini? Wacha kwanza nijue kwa nini huku notice. Huku notice juu ulikuwa na stock ama
Hey. Anyway, hapana, hatukujudge. Iko hatumjudge.
sawa basi. Tukujudge.
Hatumjudge.
Hapo tu.
Huu ni kama anakaa juu, hatumjudge.
Kweli.
So in short, this is what I'm saying. It's not even about, wachana hata condoms peke yake.
Yeah, like stuff.
Look at venye kulikuwa na shortage ya, people used to cry, "Oh, kuna shortage ya ARVs, kuna shortage ya medicine in our hospitals."
Those essential stuff.
Man.
That's politics. Those are things you cannot live without.
Yeah.
Unaget?
Yeah.
Bana, among population ya Kenya yote, you'll get almost 35 to 40% of Kenyans are living with AIDS.
Wow.
Yes.
Yeah.
It's just that you don't know.
Oh, okay. Juu kuna wase wengi sana they don't know their status.
It's not even about knowing your status. Kuna msee mwenye hajui kabisa na ye ni carrier.
Oh, design.
Sijui kama una get.
Oh yeah, nilinotice kulikuwa shortage ya condoms.
Carrier ni msee mwenye msee anaweza kupea ukimwi, lakini ye mwili yake haidetect forever.
Yeah.
Kweli.
Yeah.
Actually nilikuwa nasianga hiyo story. Unaona sasa si unajua like si tukiwa Raima, like hizo enzi za the early 2000s, the campaigns about kupeana wase information ya HIV zilikuwa very rampant.
Yeah.
Si kama siku hizi.
Very, very.
Hiyo time tulikuwa tunaambiagwa kuna hao wasee wenye inawashika haiwa affect but wako nayo. But siku hizi but ni detectable kwa kipimo, si ndio? Ni inakuwa detectable kwa kila msee, but kuna hao wasee wenye haiwa ako tu nayo.
Ni career tu yani.
Ni carrier tu.
Ako sawa na ako nayo.
Yako sawa.
Ako fine, hamezi dawa by the way.
Yeah, man.
Man, ako fit.
Hawezi like hivyo tu, hamezi dawa na haidetect, but they are carriers.
Yeah.
So politics ina control everything.
Every aspect of life.
Yeah.
Okay, look at what is happening in Kenya now. Angalia baba akisema mazee tunaenda strike. What happens? The economy shuts down. You like it or not.
Yeah.
Biashara zote zita shut down.
Baba naye ni goat.
Man.
Biashara zote zita shut down. Mpende msipende.
Bana. Hadi wase wafungui biashara.
Hakuna msarafungu. Okay, issue assume si amesema kuna strikes, ndio?
Yeah.
Probably strike hata ikuji CBD, of which they do, hawakujangi CBD by the way. But sasa hakuna, wewe umefungua shop ni sawa. Hakuna client anakuja.
Ni kweli. Juu watapitia wapi?
Hakuna. Number two, foreign investors cannot invest in Kenya at that time.
Yeah.
Why? They have to check the political state of the country.
Yeah.
You cannot come into a place where there is political instability. You cannot, in short, bro, you cannot gamble your millions or billions.
Yeah, true.
Yeah, kweli.
But that is what they do. They opt for these small countries. Unapata mtu amepeleka investment Barbados, sijui wapi.
Yeah.
Countries that are peaceful. In short, politics controls 100% of our lives.
Yeah.
Umeona watu wakilia, oh, tumeambiwa tunalipa the house levy which is 35%.
Yeah.
Na house levy wanasema it's everybody. Initially house levy was to be charged kwa civil servants peke yake.
Kwa civil servants, yeah.
Sahi it's everyone.
Kila mtu wa payroll,
Kila
By the way, man.
wa payslip.
mtu mwenye ako pay nini bana anakatwa 35% housing levy.
Hell. Na umesoma hadi PhD miaka 40.
Una get? Look at NSSF. Look at NSSF wame increase ndo ile.
Yeah.
NHIF same.
Kweli.
That's politics. Don't be a fool. Don't be a political fool.
Yeah.
Go and vote. Make decisions.
Understand politics.
Understand politics.
Yes. And thank the Untamed Frequencies later juu.
Yeah, man. Man.
Haungejua hivyo. Unajua kuna wase wengi wanakuanga by the way blind to that fact.
Ungejua hivyo, man.
Yeah.
Hawajui the intensity ya vile politics zina run the country. Na check politics zina run life ya kila msee. So usipokuwa rada bro.
Man. Kwa noma.
Because okay, kuna kuanga na hii instance yenye mtu anasema, oh, you know, mimi I'm a module 2 student, self-sponsored, I'm going to a private university.
Yeah.
Politics does mean nothing. It does a lot.
Yeah.
A good example is MKU. The owner of MKU is a friend to a close friend of mine.
Aha.
So when he was establishing MKU, atakwambia there's a certain money when you apply to get a license of setting up an institution.
Aha.
That one is paid for by the government. But now somebody kwa hizi top seats has seen this guy is setting up a university. This is a multi-billion project.
Yeah.
They are not going to approve your license. Why? They need a payback. It's politics. You cannot blame them. He's not going to pay peanuts. The least amount of money that guy paid was 55 million.
God damn.
Ndo license yake ikuwe approved.
Kuapprove tu yani.
And without that license being approved, hungekuwa student MKU.
Kweli.
Man.
MKU will not even have existed. What is that?
Yeah, sure.
It's politics.
Politics.
If had we voted for the right person before your time, umso angepewa license with the few money yenye nafaa alipe kwa gava, si yenye anapeana payback, and everything will have been better.
Yeah. Yeah.
But now that in that a good number of us are political fools, you're like, oh, I don't need to vote, oh, nothing is going to change. Everything is going to change.
Fuatani politics, sijui nini.
Make the right decision, go and vote.
Yeah.
Plus pia nimesikia story ya HELB ni kama from now zitakuwa zinapeanwa watu wasoko in private universities.
Oh, yeah.
So bado ina affect, unajua?
It's affecting everyone.
Ina affect kila msee.
Kila mse.
Kama ulikuwa unasema stand a public university, nitaenda a private university, nitakuwa reimbursed na HELB. Sasa unacheki sahii
Man.
Yeah.
haitakuwa ina reimburse hao wase.
By kwanza HELB imesaidia. Kuna hii shule inakuanga like unaona KMTC. Oh, wasi nilinotice walipanga do mingi.
Sana.
Si ni ukweli?
Sana.
Wala sijui.
Yeah.
Sana, because oh, no, me I have a sister KMTC first year.
Mwenye
Aha.
School fees yao it's 82,000.
hebu sikia man.
82,000 mimi at the University of Nairobi only fee ya 3 years.
It's crazy.
Yeah.
Yeah.
Well, tukisema ati hiyo ni pesa mingi,
Because I'm paying 26,000.
Yeah.
unakompare na yenye tulilipa campus, unaona hivyo?
Yeah.
So like kama kuna hiyo HELB bana jo.
Wow. So KMTC unalipanga kama ma SSP wa hizi campus zingine.
Mob.
Man, so Kama kuna hiyo HELB ina offset hiyo stuff, si ni ukweli?
Sana sana.
Eh, kweli kweli.
Yeah, alafu bado mabursaries, bado hiyo ni politics bado.
Eh, kweli kweli.
I mean, politics controls 100% of our lives.
Yeah, so yeah, it's been a very good conversation.
Tupende tusipende. Yes. It is.
Yeah, and a very an eye-opening one.
Yeah. Yeah, man.
Nimejua vitu kadhaa sikuwa ninajua.
Yeah, bana, so this was a very special episode. We've talked about politics. It was our first time to have a guest, and you are the first guest
Yeah, you are the first guest in this podcast, so
So
in this episode.
you've made history.
I'm a pioneer.
Yeah, you are pioneer.
Yes.
20, yeah, 25 years from now you become the president.
That's nice. Amen.
Mimi sasa unichukue mimi
Waziri wa wizara zote.
Wa mashimo alisema anataka wizara ya mashimo.
wamawaya. Niliona Oscar Sudi alikuwa anasema ati atafutiwe tu waziri ya hata kaa ni kushikanisha unajua nanga degree,
Oh.
hata kaa ni mawaya huko, wewe mchukue huko.
Engineer.
Yeah, so it's been nice, man. Thank you for coming.
Welcome, Mose.
Yeah, so
Tukitaka kuchambua politics tena mazee itabidi tumekushtua.
bana,
Ukaa mtupigie mbili tatu.
bado kuna nini zingine sana, like kuna other major topics bado tunaweza kuchukua, like ukuje tu tuchape tu episode ingine kali kali, si ndio?
Kabisa. Yeah, I'm present mazee always. Vijana lazima tu rise pamoja bana.
Man, bana,
Kabisa kabisa, lazima tushikiliane.
Tunasemanga kaa ni kurise una rise na mbogi.
Yeah.
bana, jo, sisi wote
Ah, ndio hiyo sasa.
Walisema ukitaka kwenda mbali mwenda mkiwa wengi, ukitaka
tunaenda tukiwa wengi
Exactly.
kwenda mbio
Enda solo.
na peke yako, alafu uchoke, man.
uende peke yako.
Manzi tulikam na dream ya kutoka kwa block sisi wote.
Ukichoka sangori.
Yeah,
So that has been our episode 13. Hii naona kama tumeongea. Unaona kama tumeongea sana?
Tumeongea.
Ikienda sana tunaweza hata ikata mara mbili tuweke
vile inafaa.
Ewe.
part 1 na part 2.
Yeah
But ikifika tu ile time yetu kawaida tutawa mazee, so our viewers mazee ukumbuke ku like, kusubscribe na kucomment. Ushtue beshte yako bwana, shtua mbogi, shtua familia, shtua kila mtu hadi landi na caretaker wakuje wasikie the good news from the Untamed Frequencies.
man. Yeah, bana.
Kabisa.
Until next time, goodbye.
Thank you.